Wengine walikuwa hata marafiki wa mama yangu mzazi. Sasa ikapigwa na nyimbo hapa ya hatari kabisa. Kwa kweli mmenigusa sana. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie, msipate simanzi, msipate majonzi. Nimelia, lakini machozi yangu yale ni ya furaha kubwa waona wakina mama ninyi mliotoka katika vijiji vyote vya wilaya yetu ya Mkuranga mmekuja kwa mahaba yenu mkayafanya mlioyafanya. Nimepewa hapa jumla ya pesa zaidi ya shilingi milioni 1. Katika zile milioni 1 iko 640,000 niliyoambiwa hiyo itakuwa ni kwa ajili ya kuchukulia fomu, lakini zingine zilikuwa ni mimi nimetuzwa na nyie. Makundi mbalimbali yamejitokeza hapa, makundi ya kila namna yamejitokeza hapa kunipongeza na kunizawadia zawadi hizi. Mimi nasema mmefanya si kwa utajiri mlionao, mmefanya ni kwa moyo, mmefanya ni kwa mapenzi mlionayo kwenu mimi kijana wenu Abdallah Ulega. Nawashukuruni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia vile vile katika shukrani hizi za jumla nilizozitoa kwako na kwa uongozi mzima wa UWT na wajumbe wote wa Baraza la Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na hata ya mkoa na taifa, niseme tu kwamba pia ninamshukuru sana mke wangu. Kila mwanamke na mwanamama aliyesimama hapa, wakiwemo dada zangu wengine humu, lakini wengine ni mama zangu, wote wameonyeshwa kwa kushukuru na kukupongeza sana. Baadhi ya zawadi tulikuwa pamoja, mimi nilikuwa napewa na wewe unapewa. Nimefurahi na ninayajua mimi maisha yake yeye aliyokulia, ninayafahamu vizuri, kwa sababu mimi na yeye ni watu tunaofahamiana toka tukiwa vijana wadogo kabisa, wadogo. Ndio maana mimi nimeoa, nilikuelekezwa na mamangu mzazi. Mke huyu nimepewa na mama yangu mzazi. Kwa hivyo ninamfahamu toka akiwa mdogo mdogo kabisa, mdogo kama vile alivyo mwanangu Tulia. Wakati huo nyumbani kwetu huko kwa mjomba wangu Kariakoo, mzee Hamisi Zoange. Kwa hivyo nyumba ya mjomba wangu mzee Hamisi Zoange pale Kariakoo ni nyumba namba 18, na yeye nyumbani kwao ni nyumba namba 19. Kwa hivyo mimi nikitoka nyumbani kwetu Tandika Mikoroshini nikienda mjini kutembea kwa mjomba namuona, lakini mimi nilikuwa mkubwa wako kwake, kwa hiyo nimemtangulia kiasi. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo anajua maisha yake. Sasa nimeona ajabu kubwa namna ambavyo ameweza kutambua kwamba mimi hapa ndio nyumbani kwetu na ninyi ndio ndugu zangu, akae nanyi mpaka mkafika mahala mkamuona ni mwenzenu, kwa wale wazee mtoto wenu, na kwa wale wadada kijana mwenzenu, mnaishi naye na mnafurahi naye. Kwa kusema kweli ni ajabu kubwa sana, na nakupongeza sana, nakushukuru sana. Niseme ukweli, unanisaidia kazi kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo nakushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na nimekusikia leo hapa unasema kwamba umebwagiza kidogo mwisho pale katika maneno, nasema mwanamke mume, naona ulikuwa unatamba. Na mimi nawaombea heri wale dada zangu wasiokuwa na mume, Mwenyezi Mungu awape mume.
Na wale mama zangu ambao bahati na tena niseme tu, unajua vile vibwagizo alikuwa anampiga kibwagizo kile Nyamgwangwa. Kasikia lakini ujue wazi vile ulivyosema, maana yake unamwambia Nyamgwangwa asogee pale Mwanambaya. Kwa hivyo kazi unayo. Ehe. Lakini na kwa wale mama zangu ambao yeye kawaambia na mimi nimewaombea dua hapa, wewe unajua sisi tuna madume yako pale nyumbani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awajalie nao vile vile. Bi Sauda yeye alikuwa anammendea mendea Bwana Mohamed muda mrefu tu, na juzi kaja kaona dume lingine kasa du, hapa leo kazi ipo. Kwa hivyo basi na nyie vile vile Mwenyezi Mungu awabariki sana.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.